Zuchu awatuhumu Crown Media kuchafua brand yake, ambapo msanii wa Bongo Flava Official Zuchu kutokea record label ya WCB Wasafi ametolea uvivu Crown Media kuendelea kutoa taarifa ambazo chanzo chake si cha kuaminika, huku hivyo ni kama wanahusika kujaribu kumshushia brand yake, ambapo Crown Media wamekuwa wakitangaza na kutoa taarifa kwa kile ambacho kiliweza kumtokea Zuchu wakati wa fainali za kombe la CHAN ambazo zilifanyika nchini Kenya, ambapo Zuchu akiwa kama ni msanii ambaye alitakiwa kuperform na aliperform kwenye hiyo michuano, kwenye hiyo fainali. Basi kuna kitu cha tofauti ambacho kiliweza kutokea ambacho mpaka sasa Crown Media wamekuwa wakikikazia na kutolea taarifa, huku Zuchu mwenyewe akidai kwamba wanatolea taarifa kitu ambacho hawakijui. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba wakati Zuchu anaperform kwenye hizo fainali, basi wale mashabiki ambao walikuwepo uwanjani ambao wengi walikuwa ni raia wa Kenya, basi kuna sauti ambayo ilisikika Zuchu akisema, na ndipo ambapo wakakasirika. Baada ya kukasirika, wakati Zuchu anaimba, wao wakawa wanaimba wimbo wa taifa, huku Crown Media wao wakidai kwamba mlikiona kile ambacho kiliweza kutokea kule kwenye performance ya Zuchu, basi anakudai kwamba kile kilichotokea wa Kenya walimuonyesha kwamba wao sio warahisi wala sio watu wa kawaida kama wao wanavyodhani, kitu ambacho kimemuibua Zuchu na kudai kwamba wanazungumza kitu ambacho hawana ushahidi nacho wala hawana taarifa ambazo chanzo chake sio cha kuaminika, kwa kuwa wengi hawajui nini ambacho kilitokea mpaka Wakenya wakaweza kukasirika zaidi hivyo. Lakini taarifa za ndani zinadai kwamba kitu ambacho kiliwafanya watu wa Kenya waweze kuimba wimbo wa taifa wakati Zuchu akiperform ni pamoja na kwamba wao hawakuhitaji Zuchu aweze kuperform kwenye hizo fainali, ila walimhitaji msanii kama Mbosso ndio aweze kuperform, na ndio maana wakaamua kumgeuka na kuendelea kuimba wimbo wa taifa huku yeye akiwa anaperform, japokuwa aliperform vizuri sana na alionyesha kiwango kikubwa zaidi kuperform kwenye live, na ndio maana wengi hawakufurahia hivyo kitendo hicho cha kuendelea kukoleza huo mjadala na kuendelea kuujadili kwenye media ya Crown. Basi yeye amehisi kwamba ni pengine wanahusika au wanataka kuchangia pakubwa ili aweze kushushua brand yake, yani brand yake iweze kushuka, na ndio maana ameweza kuwashukia vikali kwa kudai kwamba wanataka kumshushia brand yake Zuchu.